Jina naitwa Obadia William Mtuya, ni meneja biashara wa Mamlaka ya Maji Safi na Usafi wa Mazingira Masasi Nachingwea MANAWASA. Nipo hapa kwa niaba ya mkurugenzi kwa ajili ya kutoa ufafanuzi juu ya taarifa ambazo zimekuwa zikizagaa huko mitaani kwa wananchi na wateja wetu juu ya jumbe mbalimbali ambazo wamekuwa wakizipata zikiwa zinahusishwa na MANAWASA. Ni kweli kama MANAWASA tulipokea taarifa ya kwamba tarehe 20 mwezi wa 10 tulipokea ujumbe kutoka kwa wateja na baadhi ya simu za wateja wetu ambao walijulishwa kwamba wamepata simu, wamepigiwa simu, lakini pia kutumia ujumbe mfupi wa message wakitakiwa kulipa fedha kwa ajili ya kuunganishiwa huduma ya maji. Lakini pia kulikuwa kuna uvumi juu ya kwamba kutakuwa kuna ukosefu wa maji kwa muda wa siku 7. Lakini pia kulikuwa kuna swala jingine ambalo pia tulipata kutoka kwa wawakilishi wetu huko vijijini kwamba wananchi wamehamasishwa kuchangia 30,000 30,000 kupitia hizo namba ambazo wamekuwa wakipokea hizo jumbe ili waweze kuunganishiwa huduma kutokana na mradi ambao MANAWASA inategemea kuupeleka. Taarifa hii kama taasisi tulichukua jitihada mbalimbali kuhakikisha kwamba tunaiweka sawa. Kwanza tulipeleka taarifa hizi kwenye vyombo vyetu vya ulinzi na usalama, ikiwa kupeleka jeshi la polisi kwa ajili ya uchunguzi, kuwafuatilia watu wao. Lakini pili, tuliandika taarifa kwa umma. Mkurugenzi aliandika taarifa kwa umma akiwajulisha wananchi juu ya sintofahamu hiyo ambayo imetokea ya kukanusha kwamba hatuhusiki, sisi kama MANAWASA hatuhusiki na ujumbe huo wala taarifa hizo ambazo zimekuwa zikipotoshwa na baadhi ya watu. Lakini pia kwenye taarifa hiyo kwa umma ilielezea juu ya changamoto ambayo ilikuwa imetokea ya upatikanaji wa huduma ya maji ambayo ilitokea tarehe 7 mpaka tarehe 10 ambapo ilitokea bomba letu kubwa linaloleta maji katika eneo la maili 6 lilikatika katikati ya barabara inayokuja Masasi, hivyo kupelekea kuwa na ukosefu wa maji, ambayo changamoto hiyo tayari imesharekebishwa na huduma imerudi kama kawaida. Kwa hiyo swala la mgao halipo, huduma inaendelea kama kawaida. Maeneo yote ambayo tuna miundombinu yetu yameendelea kupata huduma ya maji. Mpaka sasa hivi hatujapata taarifa kamili, lakini tuna wateja kama wanne ambao tumeshasikia wamekuja kuripoti kwetu kwamba walitumiwa ujumbe kwamba watapelekewa vifaa, hivyo watume fedha, watapelekewa vifaa vya maunganisho, hivyo wanatakiwa kutuma fedha. Lakini wateja hao ambao tumewapata watano, lakini wengine ambao walitoa taarifa mapema na wanaojua taratibu zetu walichofanya walifanya kuripoti kwenye taasisi yetu. Na hapa sisi kama taasisi tunatumia taratibu za kukusanya fedha kwa kutumia namba za malipo ya serikali ambazo namba hizo mteja huwa anazipata kupitia ujumbe mfupi wa message ambao unakuja kwa jina la MANAWASA. Hivyo kuwataka wananchi wote kuhakikisha kwamba hawalipishwi fedha iwe cash au kulipa kwenye namba za simu za mtu wa aina yoyote, isipokuwa kwa namba za kumbukumbu za malipo ambazo wanakuwa wamezipata zinazotokea katika ofisi zetu za MANAWASA. Na sisi kama taasisi hatuna utaratibu wowote wa kuwalipisha wananchi pale wanapokuwa wameshalipia tayari gharama zile za maunganisho. Hatuna utaratibu mwingine wa kuwalipisha gharama nyingine aidha za kupeleka vifaa au huduma nyingine yoyote.